Nyinyi mnapapasa mnazo.
Mbosso, hali ya shule?
Poa, tunasoma vizuri tu.
Oh, unasoma vizuri eh?
Yes.
Kwa kuwa nasikia kwamba wewe unafuja sana huko darasani, unapigana wenzako.
Kaka, mbona mimi mpole?
Najua nazipata taarifa zako kwa wanafunzi wenzako, isitoshi na walimu wenyewe wananipea taarifa zako, wewe unapigana. Kwa nini hivyo Mbosso? Na umejisifia kama wewe ni mpole sana, na ujue kama kila mara nakupea hela za shule.
Nani aliyekupa hizo taarifa?
Okay, tuachane na haya basi.
Za mchana mwangu.
Salama baby.
Bora niwache.
Asante.
Haina shida.
Hivi mke wangu, unajua tuna mtoto shuleni bado anasoma.
Mimi mwenyewe najua mume wangu. Toka Angel atoke humu ndani. Nimempigia simu hajibii. Hata message pia hajibii. Yaani mimi mwenyewe simuelewi kama kuna nini.
Sijui kama umempigia simu hakujibia, lakini sijui kwa nini ninapoongea kuhusu Angel, yani unakuwa kama umebadilika.
Acha na hiyo. Yaani huyu Angel inabidi tumfuatilie kwa ada.
Kuhusu ada, halafu huyu Angel atakuwa msaada kwetu sisi wazazi, mbona tumfuatilie.
Mume wangu, mimi sijakataa hata kidogo. Naamini kwamba atakuwa msaada kwetu. Yaani usimng'ang'anie huyu mtu, haujue kosa ambayo anafanya huku shuleni.
Mke wangu, bora niondoke niende kazini. Hivi.
Oya.
Samahani madam, mimi sijatumika.
Kiukweli unatisha sana. Haujatumika tu kweli?
Ndio, sijatumika. Sasa hapo kosa liko wapi?
Okay, yaishi basi. Na yaachie hapo. Naomba yaishi. Utalimalizia wewe mwenyewe. Okay, naenda mara moja ofisini. Naomba mbaki mkijisomea.
Mary,
Naam.
mbona madam anaondoka haraka wakati bado hatujasoma?
Unajua tulifika late, ndio maana.
Okay.
Bye. Yes.
Nenda ofisini utakusomea.
Yaani unajua mwanangu unazingua sana.
DJ Kelvin, hold it.
Kipi ambayo unanitia hapa?
Kuna kitu ambacho ninataka nikushirikishe.
Kitu gani?
Rafiki yako Angel.
Angel
Angel?
ana tatizo gani?
Yaani mtu mzima ambaye ana akili zake timamu. Mwaka linakaribia kwenda kuisha, ila yeye anapata ujasiri ya kuchukua ujauzito.
Hivi wewe, hiyo taarifa unaitoa wapi?
Niliwasikia wakiongea na Shukta kuwa wanatoka hospitalini kupima ujauzito. Mimi na Clara.
Mimi sina uhakika na wewe, kwa sababu nakujua wewe ni mtu ombea sana.
Ujue Shukta mimi ni rafiki yangu na siwezi kumwongopea ama siwezi nikatosha umbea kwake.
Mimi naijua hiyo. Pia na mimi Angel ni rafiki yangu sana. Hiyo tatizo hawezi kuwa na tatizo kama na hiyo bila kuniambia mimi. Sijui kama unatosha wapi hiyo taarifa zako za upuzi.
Sawa Profesa Muhammad, utakuja kuamini maneno yangu. Ila sasa nina kitu ambacho nataka kufanya na huyu Angel wako hata kuja kunisahau katika maisha yake.
Ketiana, kitu gani ambacho utafanya? Yaani unashindwa kwenda kujisomea darasani, unafuatilia mambo ya wengine.
Unaendeleaje basi?
Afadhali. Umemaliza kazi?
Kiukweli nimepunguza tu, sijamaliza yote.
Haya. Unaonaje hali ya wanafunzi shuleni huko? Zaidi sana wanafunzi wa darasa la tatu. Darasa la tatu ikoje?
Kiukweli kuna wale ambao wanafaulu ila na wengine ambao wanashindwa kama huyu hapa Angel.
Angel.
Na huyu kama Shukta, kiukweli tazama kazi zao.
Shukta na Angel. Kwa nini hawa wawili, kijana na msichana?
Kunaweza kunakuwa vitu ambavyo haviendelee vizuri. Ingelikuwa vyema tuwaitishe tukaulize kuwa kuna nini ambayo inaendelea katika vichwa vyao huku, wana msongo wa mawazo kama vipi?
Hiyo pia neno. Lakini bado anasoma vizuri kwanza.
Wanasoma vizuri ila Shukta mtukutu sana.
Shukta ni mtukutu sana, namjua vizuri. Na sasa tutalifikiria hawa wawili hapa.